Ufahamu wa sawa ndio unaoleta matatizo mengi. Kwa nini nasema hivi ndugu zangu? Nasema hivi kwa sababu ukija ukilinganisha baina ya yale baadhi ya yale tunaoelezwa, uangalie na reality ya mambo yalivyo, waona kuna vitu viwili hapa vachanganyika na vatuchanganya. Pande moja tuambiwa mali ni kitu kibaya, na zinakuja nusus kwenye aya za Qur'ani na mafundisho ya Mtume, bal hata na baadhi ya visa vingi tu, mpaka wewe unajawa na hofu. Wakati mwingine unaamua kwamba sasa sitaki tena kufanya kazi. Na nikisema hivyo sijaongeza wala sijazidisha, nimeshawahi kupitia hiyo tajruba, sio kuona tu, bali kupitia kwenye maisha yangu mimi kama Yusuf, kuamua kwamba sasa sitaki kufanya lolote, ikawa nyumbani kwangu ni msikitini, sina haja ya kuvaa vizuri, sina haja ya kujiweka katika hali nzuri, mimi tu nasubiri kufa. Kwa sababu gani? Al-akhiratu khairun wa abqa, innama al-hayatu ad-dunya mata' mata'ul ghurur, innama amwalukum wa auladukum fitna, innama amwalukum wa auladukum aduwwun lakum fahdharuhum, zuyyina linnasi hubbu ash-shahawat min an-nisa'i wal banin wal qanatir al-muqantara min adh-dhahabi wal fidda wal khayli al-musawwamati wal an'ami wal harth dhalika mata'u al-hayati ad-dunya wallahu 'indahu. Hizi ayat na nusus zinapoelezewa na watu wakaelezwa Waislamu, basi moja kwa moja hii inatia hofu. Watu wanakuja wanakuambia dunia hii ni jela kwa mu'min na ni pepo kwa makafiri. Sasa kama ni jela kwa mu'min, kwenye jela mwatafuta pesa za nini nyinyi? Hamumuoni mtume wenu Muhammad alikhiarishwa baina ya utajiri akachagua ufukara, umaskini, tunavyoeleza yani. Alikuwa anakaa nyumbani kwake siku tatu anakula tende tu, hakuwashi moto. Sasa maneno kama haya tukielezwa na akipata mzungumzaji mzuri na yakikaririwa kutoka sisi ni wadogo kwenye khutba aljumaa misikitini mpaka tumekuwa wazee, inakuwa ile theory yetu na nadharia yetu kuhusu mali obviously ni mbaya. Mali ni mbaya, mali ni hatari, mali ni maangamivu, mali ni adui, mali ni fitna. Mpaka hapo mmenielewa Waislamu. Lakini njoo katika waqi'ul amri, tuhitaji mali. Naweza kusimama hapa leo ikawa nachanga, namchangia fulani amelazwa hospitali, atakana pesa. Pengine inaweza kuwa namchangia yule shekhe jana aliyekuwa kwenye mimbar hapa mkali, dunia na mamwalukum wa auladukum aduwwun lakum, na mambo mengi, jamani tuangalieni akhira yetu. Yeye huyo ikawa yeye sasa ndo tumchangia, sababu mke wake ameshika na hana pesa, ama atolewa nyumba. Mwanielewe Waislamu ndugu zangu, hiyo ndio hali. Huku utaona mambo haya, lakini ukija kwenye maisha, kila tunachokihitaji mpaka mali. Tunataka kuishi tustirike na familia zetu majumbani, ni mpaka uwe na mali, aidha ujenge au kodi. Ikiwa hatusemi watu wawe na magari, lakini transport, kama huna shilingi 100 wewe huwezi kupanda tuktuk ukaenda hata huko kibaruani, huwezi, mpaka upate pesa ndio upande uende. Sisi ni wanadamu, tutakuwa wagonjwa leo, hasa ulimwengu wa leo. Ikiwa huna deposit wewe utakufa reception pale, hakuna daktari atakuwa tayari kukuangalia. Pesa. Tukiacha yote hayo, tuje katika hayo hayo mambo ambayo twayaona ni ya dini. Nyinyi kujaliwa Uislamu ikawa katika nguzo zake zile tano, moja ni zaka. Hamuoni dalili ya kwamba Uislamu unaangalia vipi mali? Wewe wataka kwenda haji utekeleze nguzo ya Kiislamu, haujiulizi wewe kuwa nguzo hii Nisipokuwa na mali mimi nitakufa na sitoiona Alkaaba. Sizungumzii masala ya kuwa utakwendaje mbele ya Allah ikiwa hukujaliwa kwenda, kwa sababu kule liman istataa ilayhi sabila. Lakini Muislamu gani hatamani kwenda kule? Huwezi kwenda ikiwa utakuwa mvivu, ukae msikitini tu useme omba Mungu atoke mtu akupeleke na wewe. Hiyo ni bahati mbaya. Msitake watu wote waishi duniani wakiamilia kukaa msikitini waombe dua watokezee watu kimaajabu ajabu wapelekwe Maka. Na haina raha kupelekwa huko kuliko kwenda na pesa zako. Ikiwa leo kuna mambo mazuri ya kheri mengi ambayo kila Muislamu atamani kuyafanya, kuna mambo hayafanyiki mpaka uwe na mali. Mtume asema mimi na mwenye kumlea yatima ni kama vidole viwili hivi peponi. Wewe waweza kuangalia mayatima kama huna pesa? Na hapa kidogo, wacha kidogo nishambulie, si kushambulia, lakini nataka kuzungumza mambo fulani ya ukweli. Utaona kuna baadhi ya watu hujitokeza wao na makaratasi, ameweka mayatima 20 awaangalia kwa kuombaomba. Ya akhi, nani amekupa hilo jukumu? Wewe ni gavana? Wewe ni rais? Wewe mwenyewe taabani, mshahara wako shilingi 5,000 ya Kenya kwa sababu ni mwadhini wa msikiti, kisha ukwenda kukodi nyumba umeweka mayatima. Aliyekupa hiyo kazi nani? Sasa Waislamu kuangalia mayatima ni thawabu, ni ajir. Utafikia kupata thawabu hizo kama huna pesa? Utaweza kwenda umra kama huna pesa? Utaweza kusaidia maskini kama huna pesa? Utaweza kujenga msikiti ili ujengewe nyumba na Mungu peponi kama huna pesa? Sasa mbona tunachanganyika? Mbona huku dini yatuambia hivi, khitabu za kidini, dunia mali mbaya, watu wa kwanza kuingizwa peponi ni maskini, na kisha upande huu mwingine tunaona kweli hali ilivyo leo, hatuwezi kufanya lolote sisi kwenye maisha bila ya pesa.